Jana tulifanya mkutano hapa Tarime, sio? Katika ule mkutano mlisikia kwamba kuna watu walitoa malalamiko kwamba wana pikipiki zao zimekamatwa na wanahisi ni makosa madogo madogo hapa Sirari. Na kiongozi akasema fuatilia. Kama ni makosa madogo madogo basi wasaidie. Kama ni makosa makubwa makubwa ambayo yanahusiana na sheria basi pia fuatilia tujue. Lakini pia kiongozi wa chama akitoa kauli, watu wengine wanakuwa wanasema kwa nini kauli itoke kwenye chama? Sasa kuna serikali inayoundwa bila kuwa na chama. Sheria za Tume ya Uchaguzi ni kwamba kabla ya kuingia kwenye uchaguzi ni lazima vyama vya siasa vijiandikishe, viteue mgombea, halafu vipeleke kule apitishwe mgombea, chama kizunguke kiombe kura, mgombea wa chama akishinda ataunda serikali. Kwa hiyo serikali hii inatokana na Chama cha Mapinduzi kuomba ridhaa ya wananchi kushika dola. Ridhaa imetolewa, wanao wajibu pia na haki ya kuwasikiliza wananchi. Wananchi wakisikilizwa, wao hawatoi, wanatoa maagizo kwetu kwamba wewe tumekuajiri kwenye serikali yetu kama mkuu wa mkoa. Wananchi wanalalamika kwamba wana pikipiki zao huko Sirari, na kuelekeza mkuu wa mkoa, fuatilia, chukua hatua, wasaidie kama inalazimika kusaidiwa. Sasa wengine wanasema kwa nini iwe hivi? Ina aina mbili ya kutoa maelekezo. Aina ya kwanza kupitia vikao halali vya chama. Hata pale mkoani huwa ninaagizwa kupitia halmashauri kuu ya mkoa au kamati ya siasa ya mkoa kwamba kikao kimekaa, tunakuagiza mkuu wa mkoa ushughulikie swala la Sirari. Wanachama wetu, wananchi wetu tumesikia wana malalamiko ya maji. Tena naandikiwa kwa barua, kikao cha tarehe fulani kimekaa. Ninasikiliza na kutekeleza. Aina ya pili, tunaposema chama, chama ni viongozi wa chama na wanachama. Viongozi wanaweza kuja katika maeneo kama haya kufanya ziara, aidha katibu mkuu wa chama, mwenyekiti wa chama au makamu mwenyekiti wa chama, akakutana na kundi la wananchi linalalamika kwamba sisi tumechukuliwa pikipiki zetu pale Sirari, tunaamini hatumeonewa au hatukutendewa haki. Kiongozi wa chama amekuja kwenye mkutano. Hivi ni jambo la ni akili ya kawaida kwamba mpaka arudi Dodoma, kikao cha kamati kuu kikae au kikao cha halmashauri kuu kikae, kimwagize kwamba sasa kule Sirari chama kinaagiza kwamba watu hao mkuu wa mkoa aende akawasikilize. Ni akili ya kawaida hiyo? Yeye kwa kuwa ni mwakilishi wa chama amesikiliza kero, na serikali hii imeundwa na chama, anayo haki ya kutoa maagizo, maelekezo, ushauri, maoni kwa viongozi wa serikali wa eneo hilo wamalize kero hiyo. Lakini mwenezi amekuja hapa kuimarisha chama, anakuja Tarime, kakuta watu wana bango CSR hivi, arudi mpaka makao makuu ya chama wakafanye kikao ndo atoe maagizo kwamba tuwasikilize. Inaingia akilini? Haingia akilini. Yako mambo makubwa ya vikao, yako mambo mengine kwa nafasi yake kama kiongozi wa chama akiyakuta anatuelekeza. Kwa hiyo baada ya kunielekeza pale jana, leo si nimekuja kufanya kikao na nyie.